KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Siri iliyojificha katika ushindi wa Argentina dhidi timu ya taifa ya Uingereza siku ya jana katika mchezo wa nusu fainali ya World Cup 2026. Kitu ambacho haukifahamu ni kwamba kabla ya huu mchezo wa nusu fainali kati ya Argentina dhidi ya taifa la Uingereza kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa nyuma ya pazia. Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumzwa ni jezi ya bahati ambayo siku ya jana timu ya taifa ya Argentina walivaa. Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho hivi sasa kinazungumzwa juu ya bahati ambayo inapatikana katika jezi ya blue ambayo siku ya jana walivaa Argentina. Story ni kwamba ukirejea kunako World Cup ya 1986 timu ya taifa ya Argentina walikutana katika hatua ya robo fainali dhidi ya taifa la Uingereza, mchezo ambao ulimalizika kwa Argentina kuibuka na ushindi wa goli 2. Ndio mchezo ambao mpaka hivi sasa umeingia katika rekodi na kumbukumbu ya dunia uliofungwa ama lilifungwa goli ambalo lilitumia ama Maradona, mchezaji wa kikosi cha Argentina, alitumia mkono kufunga goli hilo, na mwisho wa siku wa Argentina wakaamini ya kwamba jezi ya blue ni jezi ambayo ina bahati kwa taifa la Argentina pindi tu wanapokutana na timu ya taifa ya Uingereza. Na ndio maana katika mchezo wa jana timu ya taifa ya Argentina waliandika barua rasmi kwenda kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuomba kuvaa jezi ya blue, na mwisho wa siku wakakubaliwa na wakavaa jezi ya blue, na mwisho wa siku wakaibuka na ushindi wa goli 2-1. Miongoni mwa siri kubwa ambayo iko kunako jezi ya Argentina. Ukiachana na hivyo, siri nyingine ambayo ilipelekea timu ya taifa ya Argentina kushinda siku ya jana ni kitendo cha Lionel Messi kutokufanya mazoezi katika mchezo huo, kwa maana ile final touch ya mwisho Lionel Messi hakuhusika kabisa. Ipo hivi, katika mazoezi ya mwisho ambayo timu ya taifa ya Argentina walikuwa wanajiandaa kwenda kuwakabili timu ya taifa ya Uingereza, mchezaji pekee ambaye hakufanya mazoezi ni Lionel Messi. Yes, Messi hakufanya mazoezi kabisa katika huo mchezo dhidi ya Uingereza, na kikubwa ambacho kazi yake kubwa ambayo yeye alikabidhiwa ni kufikiria namna gani ambavyo atakwenda kuwasili mchezo, na of course baada ya kupewa muda huo wa mapumziko siku ya mchezo, siku kwa maana siku ya jana, alifanikiwa kutengeneza pasi mbili za magoli na kusababisha timu ya taifa ya Argentina kuwa mabingwa. Hizi ni dondoo katika World Cup. Mimi ni Funga Meza JR.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.